Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Riziki Mwenyewe, nimeokoka na mpenda Yesu, naye akiwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla nianze ushuhuda, ningependa tupate neno la Mungu kwanza, maana neno la Mungu ndio chakula cha roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla tuanze na ushuhuda, wacha tupate chakula cha kiroho ili tuweze kusikiliza vyema ushuhuda huu ambao nimeuandaa. Ni ushuhuda unaohusu maisha yangu tangu nikiwa mtoto hadi kipindi hiki ambacho umri huu ambao nimefikia. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitasoma kitabu cha Waroma, ile Waroma 5 mstari wa 10 mpaka wa 11. Nitasoma kwa neema ya Mungu. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kupitia kifo cha mwana wake, tutaokolewa hata zaidi kwa uhai wake, kwa kuwa sasa tumepatanishwa. Si hilo tu, bali pia tunashangilia katika Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kupitia kwake sasa tumepokea upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma andiko hili ni kwa sababu maisha ambayo, yani ushuhuda wangu ambao ninaenda kuelezea siku ya leo ni maisha ambayo niliishi kipindi cha nyuma, ambayo lilikuwa ni maisha ambayo ya gizani, yani ni maisha ambayo tulikuwa hatujamjua Mungu, ni maisha ambayo tulikuwa bado tuko kwenye giza, ambao hatujampokea huyu Yesu Kristo. Lakini Mungu kwa sababu alikuwa ameupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee akafa pale msalabani kwa ajili yetu, basi tulipatanishwa. Hata kama tulikuwa ni adui wa Mungu, lakini Mungu aliweza kutupatanisha na mwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaenda kwanza ushuhuda wangu. Mimi nimetokea nchini Kenya na nimetoka katika familia ya watoto watano, wakiwemo mabinti wanne na kijana mmoja. Mimi ndo ni binti wanne ambaye ndo nafuatwa na kijana, ambaye kijana ndo ni mtoto mdogo wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninamshukuru Mungu sana kwa maisha yangu, kwa yale yote ambayo tumepitia. Mimi nilizaliwa mwaka wa 1991, Bwana Yesu asifiwe, mwezi wa 5, ambao mpaka sasa hivi niko na umri wa miaka 30. Namshukuru Mungu sana kwa umri huu ambao amenifikisha, maana sio wengi ambao wamefika umri kama wangu, wengine walikufa wakiwa wadogo. Basi tunapaswa kushukuru Mungu kila siku, maana hakika anayotutendea ni ajabu. Basi niende nianze ushuhuda wangu. Sisi tumeweza kulelewa na mama peke yake kwa sababu baba yetu aliweza kufariki kipindi tukiwa watoto wadogo sana. Tukiwa watoto wadogo ambapo tumelelewa na mama tu, tena maisha magumu sana. Babangu alikuja akaugua na akaweza kufariki kipindi hicho mimi nikiwa mtoto mdogo, hata sikuwa nimemtia machoni vizuri kabisa, hata siwezi kuelezea jinsi alivyokuwa. Basi walipomaliza mazishi, mama akaanza kuishi yeye kama mjane na watoto watano wakiwa bado ni wadogo. Maisha yaliendelea kuwa hivyo, maisha yakaendelea kuwa hivyo. Sasa uzuri mamangu alikuwa amepata kazi kwa Wasomali wengine ambako alikuwa akipata chakula. Chakula uzuri kwa nyumba yetu kilikuwa hakiishi, na chakula kilikuwa hakiishi kwa nyumba, na mahitaji madogo madogo tulikuwa tunapata kama kawaida. Sasa mahali ambapo baba alituacha ilikuwa ni ploti ya baba, alikuwa amenunua na akawa ametuacha hapo. Lakini sasa kwa sababu ilikuwa ni barabarani na kipindi hicho ilikuwa ni msitu, hakuna nyumba nyingi, ilikuwa nyumba ni hapa mpaka huko, yani zilikuwa mbalimbali sana. Sasa mjombangu ambaye ni mdogo wa mamangu akamwambia mamangu, kwa kuwa wewe ni mwanamke na hii ploti iko barabarani na uko na watoto, ni vyema tubadilishane, wewe uchukue ile ambayo iko karibu na mama pale ambao ni mama yao sasa, alafu na mimi uweze kuniachia hii hapa barabarani. Mama akakubali kwa sababu alikuwa na watoto wa kike na ni wadogo bado, na yeye pia ni mwanamke, basi akaona haina shida, ni vizuri kwenda ishi pale karibu na familia. Lakini sasa ile ploti alienda ishi pale kwa karibu na familia ikawa sasa ndo ni yetu ambayo tumeachiwa na baba kwa sababu tulibadilishana.
Basi ikawa hivyo. Maisha yakasonga. Mama akawa endelea na ile kazi, tukawa chakula si shida nyumbani, lakini sasa kukaja kuzuka maneno ya familia hivi na vile, maneno akawa hakuna amani tena kwa nyumba, ikawa ni shida tu, maneno kila wakati. Mama akachoka na yale maneno pale nyumbani. Akachoka sana, kama akawa ametengwa, mpaka sisi ni kama si wajukuu, lakini hao wenzetu ni wajukuu, makazi zetu ni wajukuu, wanapendwa sana, lakini sisi na mama hatupendwi. Basi mama akasema isiwe tabu. Alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa yuishi kwa chini kidogo huko, akamfuata akamwambia, dada, mimi nimekuja hapa, naomba uongee na shemegi ambaye ni bwanako, uongee naye umwambie kwamba mimi ni, akamwelezea matatizo yake mama, akamwambia nataka mnikatie ka sehemu tu, hata kama ni ndogo, sehemu ndogo ambayo nitajenga, niweze kuishi na watoto wangu hapa, na mambo yakiwa mazuri basi nitawachia ploti yenu. Basi yule mwanamke ninamshukuru, maana kipindi hicho alikuwa ni mtu mzuri sana, alikuwa ni mwema sana. Lakini unaambiwa usimwamini pia kila mtu. Lakini nashukuru Mungu maana alituhifadhi wakati huo mpaka karibu takriban miaka 8 hivi ikielekea miaka 9. Ya miaka 8 ikielekea miaka 9. Sasa mamangu akaenda akajenga pale, alivyojenga pale ikabidi ahame huku kwao, lakini bado kama mamake saa nyingine iweza kulala tu asubuhi, arauke aje tu akiongea, aje akitukana tu mpaka kwa mama. Lakini mama akawa hamchukulii, atafanyaje na ni mamake. Basi maisha yakaendelea kwa hivyo, maisha yakaendelea kwa hivyo, akawa magumu. Sasa ile kazi kule, wale wa Somali wakafukuzwa, wakaambiwa warudi kwao Somali. Sasa akawa ile kazi imeisha kule. Kazi kule imeisha. Sasa ikabidi tu ni kazi ya kuwa aende akate kuni, auze ndio tupate riziki. Auze kuni, auze ndio apate riziki. Sasa kipindi hicho mimi nabeba kuni moja peke yake. Tumeenda kutafuta kuni msituni ama baharini. Kuni nabeba ni moja peke yake. Nabeba kuni moja mpaka nyumbani. Na hiyo kuni moja nitakuja nitaianika, kesho nikibeba nyingine, kesho kutwa nyingine. Hizo ni kuni tatu ambazo ni shilingi 10. Kwa siku tatu nimetafuta shilingi 10 tu. Basi tokea nabeba kuni moja mimi na dadangu ambaye namfuata, tukawa tuko hivyo. Sasa zile pesa zetu tunazozipata zilikuwa tunajinunulia nguo. Lakini mama pesa zake anazozipata basi anafanya mambo mengine na kununua chakula nyumbani. Lakini maisha yalikuwa magumu. Maisha yalikuwa magumu sana. Maana ilifikia kipindi mama akawa hata saa nyingine akiona nguo zimetupwa majani, kwenye majaa, kwenye takataka huko, alikuwa saa nyingine anaokota, anazifua vizuri, anapeleka kwa fundi, anawekewa viraka mahali ambapo pametoboka. Maana kuna wale matajiri ambao wakiwa wako na nguo nyingi wanachukua nguo zingine wanaenda wanazitupa. Basi ikawa maisha ni hivyo. Maisha yakaendelea kwa hivyo, maisha yakaendelea kwa hivyo kwa muda mrefu sana. Miaka mingi kapita, maisha yakawa ni magumu hivyo. Tukaendelea kumwomba Mungu, kazi ni hiyo hiyo, kuuza kuni. Haya, sasa mama alikuja akaomba mzee mwingine ka sehemu, akawa yualima. Akamwambia, baba, naomba unisaidie na hii sehemu yako hapa niweze kulimalima, ni nitakuwa nakushikilia tu, alafu mwenyewe ukihitaji wakati wote mimi nitakuachia. Yule mzee basi akamwachia mama ile ploti. Basi nitasema ninamshukuru Mungu sana. Nitamshukuru Mungu sana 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 kwa sababu Mungu alikuwa na sababu na ile ploti. Ile ploti yani ilikuwa Mungu ameandaa tokea kitambo ya kwamba mama ataimiliki, lakini hakujua ataimiliki vipi. Na mara ya kwanza alipokuwa analima, yeye alikuwa anajua tu analima, lakini mwenyewe atakuja atachukua. Ndio ukisoma ile historia ya Ayubu, ya Abraham, Abraham mwenyewe katika ile nchi ambayo aliahidiwa, ile nchi ya ahadi ambayo Mungu alimwahidi ya kwamba ataimiliki na yeye atakuwa mfalme katika nchi ile, basi aliweza kukaa kama mkimbizi tu katika nchi hiyo, lakini kizazi chake ndicho kilichokuja miliki. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu sana kwa matendo makuu ambayo alionyesha kwetu kwa maisha yetu, japokuwa tulikuwa hatujaokoka, hatujampokea huyu Yesu, lakini alikuwa bado yuko upande wetu, alikuwa anatupigania. Basi ile mzee baada ya muda mrefu, miaka kadhaa hivi, alikuja akaweza kufariki.
Na ile ploti ikawa imebaki mikononi mwa mama na hakuna mtoto ama nani alikuja akajitokeza akasema hii ploti ni ya kwangu. Basi mama akaamua, kwa hivyo kwa kuwa huyu mzee amekufa na hakuna mtu huo muda wote, hakuna mtu ambaye amekuja amenisumbua kuhusu hii ploti, basi mimi nitakachofanya nitaweza kujenga hapa ili kule ambako nilikuwa nimejenga nimwachie ile dadangu ambaye ni rafiki yake. Basi akaenda akamwambia rafiki yake, akamwambia, rafiki yangu mimi namshukuru Mungu maana amenionekania. Nimepa ile plot ya yule mzee, nimeona bora nikajenge pale kwa sababu kama mwenyewe ameshakufa na hakuna mtu mwingine, basi hakuna mtu ambaye atakuja nisumbua. Kwa hivyo mimi nataka nikajenge pale nikuachie hapa mahali pako. Yule mama akaanza kusema pale mahali ni kwake. Oh, ile ploti ni yangu na hata nilikuwa nataka mtoto wangu, binti yangu na bwanake wajenge pale. Mama akamwambia ile ploti ni yako vipi? Na ile ploti nilifanya kuachiwa na huyo mzee, na huyo mzee maskini ya Mungu, Mungu amemchukua. Akamwambia ile ploti ni ya kwangu. Ile ploti ni ya kwangu na mimi nataka mtoto wangu akajenge pale. Mama akamwambia isiwe shida. Kama unataka mtoto wako ajenge pale, ile ploti ni kubwa. Ile ploti ni karibu 3 kwa 1. Kwa hivyo wewe kama mtoto wako unataka ajenge pale, ajenge upande mmoja na mimi nijenge upande mmoja na tuishi. Akamwambia hapana, huwezi ukaishi na mtoto wangu. Hauwezi ukaishi naye kwa sababu huyo mtoto wake alikuwa ameolewa na mzee kabisa, alikuwa ni mzee. Hata huyo baba yake huyo msichana alikuwa ni bado ni kijana, lakini huyo bwanake alikuwa ni mzee na alikuwa ni Mtanzania huyo mzee. Basi akamwambia hutaweza kuishi naye. Mama akamuuliza, sitaweza kuishi naye vipi wakati wewe nimeishi na wewe miaka hiyo yote, lakini yeye nisiweze kuishi naye? Basi hapo ndo maisha yalianza kubadilika, hapo ndo changamoto zingine sasa, shida zingine zikaanza kuzaliwa huo wakati. Basi kumbe huyu mama na yule bwana ya mtoto wake, bwana wa mtoto wake wako na chama kimoja, yani ni wachawi, si watu wazuri, japokuwa alikuwa hajatujaribu, lakini ni kama alikuwa tafuta sababu. Lakini japokuwa mchawi anaweza akakuroga, wewe hujampokea Yesu, lakini bado Mungu akawa yuko upande wako, akawa yukupigania. Mimi sasa hivi ndio nashuhudia, kwa sababu matendo ambayo Mungu alionyesha kwetu ni makubwa sana. Basi iliendelea hivyo, wakawa wanatupiga vita sasa. Mama akawa sasa ni yule, kwa sababu alikuwa hajaokoka, hana dini yoyote. Hawa madada zangu walikuwa ni Waislamu, na mimi pia nikawa ninawafatafata kule msikitini, saa nyingine ninaenda madrasa, saa nyingine ninaenda msikitini. Lakini nikaona ikafika wakati nikaona hapana, hata hakuna kitu ambacho ninashika. Japokuwa nilikuwa nimeanza kushikashika, lakini niliona hata hakuna kitu ambacho kinatendeka juu ya maisha yetu kabisa. Nikaona hii ni kama kujisumbua kichwa tu, bora nikae. Sasa maisha yaliendelea hivyo. Unajua, kama hali ambapo unaweza kuvuna, panda kitu ambacho unakiona kinaota. Unaona, unapopanda mmea, raha ya kuona ule mmea ama upate nguvu ni uone ule mmea unaota, unakuwa na unakuja unatoa mazao, lakini si kukaa mahali ambapo hapana usaidizi. Sasa mimi nilikuwa nikienda madrasa, lakini nilikuwa sioni chochote. Maana kama ni magonjwa tulikuwa tunapitia magonjwa, tunarogwa, tunakuwa wagonjwa, lakini ashukuriwe Mungu, maana tulikuwa hatuwezi tukafa. Tulikuwa hatufi. Yaani tulipigwa vita vita vita, lakini tulikuwa hatufi. Basi mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tukaendelea kuteseka. Wakawa saa nyingine asubuhi tunaamka tunapata chakula kimewekwa hapo. Wamekuja wametokea chakula usiku. Hicho ni chakula ukiangalia kwa macho, lakini kiroho si chakula, ni pepo. Limewekwa hapo, wewe uchukue ule na ulafi basi ufe. Lakini ashukuriwe huyu Mungu wa miungu, maana yeye ni mfalme wa wafalme, wapendwa. Hatukuwa na roho ya ulafi ndani yetu hata kidogo. Lakini nikipiga hiyo, yani nikipiga darubini hivi nikitazama, ninafananisha kizazi cha wakati huu ambao sisi ndio tulikuwa tuko wadogo na hawa watoto wetu sasa hivi. Sijui kama tungekuwa tuna mtoto sasa hivi, sijui kama tungekuwa hai wapendwa, kwa sababu kipindi hicho unaamka unapata maandazi yako, yani hata ni kama yako moto moto yamewekwa hapo, yeah? Tuokote tu tule. Lakini sasa sisi cha ajabu tulikuwa tukiona vile tunamuita mama, mama njoo uone, akija yuona pale mama sasa alikuwa ashajua ni kina nani wanaompiga vita. Basi yuachukua kile chakula yuenda wakiweka nyuma ya nyumba yao, wakiamka wanakipata nyuma ya nyumba yao.
Basi ikawa maisha ni hayo. Maisha ikawa ni hayo wapendwa. Unaamka unapata samaki amekaangwa vizuri. Hey. Lakini cha ajabu ni kwamba paka hali, kuku hadoni. Sasa wewe fikiria hicho ni chakula cha aina gani mpendwa? Unapaswa kujiuliza. Lakini kipindi hicho tulikuwa tuko wadogo, hata sasa hivi naona mtoto hawezi jiuliza mambo kama hayo. Maana unaweza kuta mtu akaona kitu na akachukua akala, vitu vingine unaweza ukala kumbe unajifunga mwenyewe mambo mengine ama unajiua. Hasa ni kujipatia tahadhari. Lakini kipindi hicho ninamshukuru Mungu kwa sababu ni kama alikuwa, yani roho wake anatembea nasi mahali popote tunapoingia. Japokuwa bado tulikuwa tunaenda kwa waganga. Maana mama alikuwa saa nyingine kama mtu yuaumwa sana na hajui ni nini, hospitali amempeleka lakini hivi na hivi, basi alikuwa inabidi aende kwa mganga akapate madawa, lakini hakuna cha uponyaji. Kwa mganga hakuna uponyaji wapendwa, hata ni kuongezewa matatizo tu. Maana ilikuwa tunaenda kwa waganga, lakini kutoka huko siku mbili tatu bado umerudiwa tena. Basi tuliendelea na ile hali. Tukaendelea na ile hali kwa muda mrefu. Siku moja tulikuwa tumelala asubuhi sana na mapema, mimi na dadangu ambaye namfuata tuliamka tukashika mtungi mmoja. Ule mtungi ndani kulikuwa na kitu kama karatasi, na hilo karatasi ni kama ni samli. Samli ama blue band hivi yenye ambayo imefungwa kwa karatasi za kupima. Nikamwambia mama. Tukamuita mama, mama. Nani aliweka hii samli humu ndani ya mtungi? Mama akasema, mimi sijaweka samli ndani ya mtungi, maybe ni karatasi, kwa sababu huwa saa nyingine tunafunga mfiniko wa tunafunga hiyo mitungi mifiniko na karatasi. Basi huende ikawa ni karatasi pengine ilianguka humo ndani. Tukamwambia hapana mama, si karatasi hii. Hii si karatasi hii. Sasa ni wakati vitu vimechacha kuletwa vyakula. Wametujaribu kutuletea vyakula lakini hatuli. Sasa wamejaribu kutuua na njia ya maji. Tukachotea ule mtungi maji bila kuangalia ndani, halafu tunywe yale maji basi tufe wote kabisa. Maana walikuwa wameenda kwa mizimu, wameenda wameaga, wameweka maagano yao ya kwamba akifa mamangu ama mtoto yoyote wataenda watalipa, kwa sababu walikuwa wana target ya kuwa mamangu akifa basi watachukua ile ploti rahisi, kwa sababu sisi tusingekuwa na uwezo. Kipindi hicho tulikuwa wadogo, alafu tuko watoto wa kike, wakajua hatuna uwezo, basi wanaweza kuchukua ile ploti. Na akifa mtoto maybe mama anaweza kusikia uchungu akaona hapana, mbona watoto wangu waishe kwa sababu ya ploti, acha niache. Lakini cha kushangaza ni kwamba Mungu kama amepanga kukupa kitu, hata mchawi ajaribu kukichukua mikononi mwako, atang'ang'ana na wewe. Anaweza akakufanya ukagonjeka, lakini kufa hautakufa. Kile kitu utaendelea kukishikilia wewe mwenyewe kama vile Mungu alivyokupatia. Kwa hivyo huyu Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo, wapendwa. Ni Mungu mwenye upendo na ni Mungu anayestaajabisha sana. Maana matendo yake ni ya ajabu. Matendo yake ni ya ajabu sana. Basi iliendelea hivyo. Mama akatoa ile samli akatupa, sijui ilikuwa samli ama blue band. Yaani tunaona kwa macho ya mwili hivyo, lakini kwa macho ya roho ni tofauti. Basi mama akasoki ule mtungi karibu takriban mwezi mzima, akausoki na maji ya moto akauweka, na tukawa hatuutumii. Alafu baadaye tukaja tukauosha, tukawa tunatumia na hatukufa, hatukudhurika. Sasa kwa sababu mama alikuwa akichukua vile vitu akivitupa, alikuwa mama akichukua vile vyakula kila siku akiokota akitupa, mama alianza kucha zikawa zinaisha kwa mikono. Kucha zikawa zinaisha ni kama zinaliwa. Kucha zikawa zinaisha zenyewe kwa mikono. Yaani kazi. Basi maisha yakaendelea kuwa hivyo magumu. Unapigwa vita na mtu ambaye mlikuwa mnapendana kweli kweli. Alafu sasa yule mama alikuwa akikutana na mama hawasalimiani, maana mama alikuwa akimsalimia mara ya kwanza, yeye akanyamaza. Akawa yanyamaza. Sasa mama mwenyewe akaamua na yeye pia asimsalimie. Afanye nini? Anyamaze tu, wapishane hivyo kama magari. Hata magari yenyewe hupigiana honi. Lakini sisi tulikuwa tukikutana na yule mama ama watoto wake wakutane na mama wanasalimiana vizuri. Tunakutana na yule mama tunamsalimia, mama mkubwa shikamoo, marhaba, mjambo, hatujambo, mama yenu, mpaka atulize habari za mama. Lakini yeye haongeleshani na mama. Maisha yaliendelea kwa hivyo, maisha yakawa hivyo magumu na mazito. Basi tuliendelea hivyo mpaka kipindi ambapo mamangu mkubwa sasa, bibi ya babangu mkubwa, akaja akamwambia mama, dada, utaishi haya maisha mpaka lini? Maana kama kwa waganga umeenda lakini hakuna chochote ulichopata, bado unaendelea kuteseka, watoto wanaugua mara kwa mara, maisha yenyewe ni magumu kama hivi, unang'ang'ana mpaka uuze kuni, ufanye hivi na hivi ndio upate riziki. Mbona usimkubali Yesu tu? Mbona usimkimbilie Mungu akakuokoa? Mama akafikiria kwa muda mwanzo, akafikiria sana kwa takriban siku za kuhesabu, tena akachukua jukumu sasa la kuokoka. Hiyo ikiwa ni mwaka wa 2005. Mimi hapo nilikuwa na miaka 14 tulipookoka sasa. Tukampokea huyu Yesu. Aya, tukawa tunaenda kanisani. Kanisa fulani ilikuwa inaitwa Campaign for Salvation and Healing Ministry. Hiyo ndio tulikuwa tunaenda. Tukawa tunashiriki pale. Mwaka huo wa 2005, mwaka 2006 mama akaja akarudi nyuma tena. Na aliyemrudisha nyuma ni mamake mzazi. Maana nyanyangu, sijaelezea tabia zake. Nyanyangu alikuwa ni mshirikina sana. Ushirikina mwisho wake utakuwa mchawi tu. Mshirikina mwisho wake utakuwa mchawi. Sasa nyanyangu alikuwa mshirikina na alikuwa hata akisema kitu kitakupata kilikuwa kinaweza kupata. Kwa sababu yani alikuwa amekula viapo vingi na mapepo mengi mpaka yani ni kama yanaishi kwa, yani kwa mwili wake ni kama nyumba ya mapepo. Sasa alikuwa mshirikina sana. Sasa nyanya akaja akamwambia mama, mwanangu, ninajua kwamba umeokoka, lakini sikiza nikwambie mwanangu. Unaona hata hawa watumishi hawa ambao mnasema ni wachungaji wenu hawa pia wana hirizi hawa, wana mahirizi hawa, wana hirizi ambazo zinawalinda, wana hirizi ambazo zinawafanya yani zimewafunga mili yao, hawawezi wakarogeka. Sasa wewe usiseme tu unaenda kanisani tu hivi hivi. Ni lazima kwanza ufanye nini? Ni lazima upate mganga akugange, akufunge mwili wako na afunge hawa wajukuu zangu. Basi kama utaenda kanisani uende kanisani, lakini uwe una kinga mwanangu. Mama kwa kuwa naye imani yake ilikuwa ndogo kipindi hicho, nami hata ndo sijashika lolote kanisani. Maana nilikuwa naenda kanisani lakini ni kama nilikuwa niko gizani sana sana. Mimi nilikuja kufunguka macho ya rohoni juzi juzi tu venye nilisafiri. Basi sasa mamangu akarudi nyuma. Akamwambia kuna mganga mwingine kule yetu alikitingisha. Huyo ni mganga kweli kweli. Ni mganga kweli kweli. Nimeamua kumtaja huyu mganga hata kama atasikia, kama bado yuko hai asikie na akome. Tena aache huo uganga wake na amrudie Mungu, maana uganga haufai kabisa. Hawa watu ni waongo, ni watu wabaya sana waganga, maana ni wachawi. Sasa wapendwa, tukaenda kwa mganga. Kule kwa mganga, kabla ya kuchanje, kabla ya kufanyia vitu vingine, kuna taratibu zake pale. Kuna mahali kama kidimbwi cha maji ambacho amekichimba ni baharini, maana mambo yake yalikuwa kule kuna mkono wa bahari. Hiyo sehemu ni mkono wa bahari, alafu kulikuwa kuna mbuyu mkubwa. Hapo mbuyuni ndo alikuwa ni kilinge chake. Alikuwa afanya mambo yake hapo usiku na mchana. Alikuwa afanya mambo yake hapo. Basi desturi yake ilikuwa ni ile sasa, ukifika pale ya kufunga makaniki pale, unajifunga makaniki, alafu ya kupeleka kwenye kile kidimbwi, unaambiwa ukae kule, kama pengine wawili ama watatu, mnaambiwa mkae humo ndani yao maji, alafu yeye mwenyewe baadaye ndio yaje yawaita. Basi maisha yakawa ni hivyo. Tukaenda sasa hapo, tukapewa masharti ya kwamba hapo mnatakana mkae kama mko wasafi, yani msiwe kwa siku zenu. Maana yeye ni kama alikuwa hao wakuu wake ama wenye wanamuongoza walikuwa ni kama ni majini. Sasa wa majini huwa wanapenda mtu awe msafi. Lakini mimi ninachosema kweli tu, ukweli wa Mungu kabisa, mimi nilienda kukaa kwa sababu siku hiyo mimi nilikuwa niko kwenye siku zangu, na yeye akanambia niende nikakae. Sasa mimi nilikuwa nifanye nini? Mimi nilienda nikakaa na nikiwa mchafu kabisa. Nikaenda nikakaa hapo hapo ndani ya maji. Sasa sijui kama ilifanyika nini, maana mimi hata sikutaka kujua. Nenda nikakaa nikasema basi litakalotokea na litokea, na hakuna kitu kilitokea.
Basi tukaendelea kwenda kwa huyo mganga, alafu akawa na desturi nyingine. Sasa kabla niendelee wapendwa, kama kwa mganga unabatizwa, Kama kwa mganga kuna ubatizo, maana hiyo ni kama ubatizo. Na wengine wanafanya kuoshwa ama kupikwa nyungu, sijui kufukizwa. Hizo zote ni mabatizo. Sasa kama wataalamu wenyewe wanabatiza, kwa nini wewe mtoto wa Mungu ukatae kubatizwa? Kwa nini wewe mtoto wa Mungu unabatizwa batizo za ajabu ajabu? Kuna batizo za ajabu ajabu wapendwa. Hawa watumishi wa Mungu sasa hivi tunapaswa kuangalia kwa makini. Si watumishi, si kila mtu anayesema mimi ni mtumishi wa Mungu basi akawa ni mtumishi wa kweli. Maana mtumishi wa Mungu kwanza yeye anabatiza kwa Roho Mtakatifu na maji mingi ambayo ni ya mtoni. Lakini unapoona wengine wanabatiza kwa majina yao, wengine wanabatiza maji ya kikombe, wengine wanabatiza maji ya bakuli, wengine wanabatiza na wamechimba ma swimming pool kwa makanisa, wengine wamechimba visima wanabatiza na maji ya visima, eti hayo maji ni matakatifu na mwagiwa tu kichwani basi. Wengine sijui wanabatiza mpaka baharini. Mimi mwenyewe nilibatizwa baharini mara ya kwanza. Kwa kujua na kuto kujua, mimi nikaona tu ni sawa. Lakini nilikuja kufunguka macho baadaye, nitaendelea huko mbele mtajua zaidi. Basi wapendwa, kama kwa mganga tunakuwa waaminifu, tunabatizwa kabla ya kufanyiwa hayo matibabu, sijui matibabu ama ni kuuliwa kabisa, sielewi, kwa sababu pale unachukuliwa mpaka nyota yako. Pale unaporwa tena live kabisa. Unaporwa bila chenga, maana anachukua nyota yako, kama nyota yako ya mvuto, nyota yako ya cheo kikubwa, yule mganga anaichukua, anaipora. Alafu anakuwekea matatizo bado wewe. Sasa kama kwa mganga kuna ubatizo, kwa nini wewe usibatizwe? Kwa nini usiwe mwaminifu kwa Mungu? Kama kwa waganga tunakuwa waaminifu, ukiambiwa siku fulani njoo hutaki kukosa. Ukiambiwa nenda ukakae pale ndani ya maji, unaenda unakaa. Lakini kanisani ukiambiwa kuna ubatizo, mtu nakataa kubatizwa. Kuna wengine wakiambiwa okoka wanasema bado nitaokoka, lakini kwa sasa sinamtumikia huyo Yesu na namjua huyo Yesu na nampenda. Kumpenda Yesu ama kumtumikia Yesu pasipo kuokoka na kubatizwa kwa maji mengi, wewe bado ni wa shetani tu. Kwa hivyo ni lazima uokoke na umkiri na ubatizwe kwa maji mingi. Wewe ndio utakuwa mtoto wa Mungu. Usiuendelee kuwa adui, mpendwa. Kama shetani ni kukutumia, amekutumia vya kutosha. Sasa hivi ni wakati wa kumwambia enough is enough. Shetani, mimi sio wa kwako, mimi ni wa Mungu. Wapendwa, ni lazima tumwambie shetani sisi ni wa Mungu na sio wa kwake. Tusimame na Mungu imara, ha? Basi tukawa tumebatizwa pale. Tulivyobatizwa pale tukaendelea kufanya matibabu. Sasa akawa na desturi ya kuwa kila Ijumaa kuna kikundi tayari ambacho wakikuchagua wewe na wengine wengine, basi munaenda pale, munakesha pale, anawafanyia matibabu. Kuna mahali ambapo huo usiku sasa munaenda mnasimama mmoja mmoja, kila mtu yuambua shida zake. Lakini mimi sikubahatika kwenda huo usiku, ila mimi nilikuwa nikienda mchana, lakini mamangu, ndugu zangu na makazini zangu wengine ambao waliweza kwenda, basi walivyokwenda wakawa wanaenda, wakawa wanaenda, wakawa wanaenda. Lakini siku moja yule mganga alikuja mpaka nyumbani, akaja akasema, jamani, kwa sababu kulikuwa kumetokezea tatizo kabla mganga kuja nyumbani, kulikuwa kumetokezea tatizo na nyanya alikuwa hayuko, na hilo tatizo nyanya ndo alikuwa amelisababisha, na yeye ndo alikuwa yafaa alisolve, yeye ndo alikuwa yafaa alikamilishe, na yeye akawa ameondoka na yopigiwa simu na hataki kuja. Sijui kama alikuwa na malengo gani mimi. Lakini Mungu mwenyewe ndo atakayemhukumu. Sijui kama alikuwa na nia gani juu ya maisha yetu ama juu ya mamangu. Kwa sababu tayari yeye mwenyewe alikuwa haelewani vizuri na mama, ilikuwa wanaelewana tu ile kama mama na mtoto, lakini si ile sana. Basi sasa huyo mganga akasema kuna ahadi ambayo mama yenu alikuwa ameweka. Akamwambia mama na anti yangu, sasa hivi anti yangu ni marehemu. Akamwambia kuna ahadi ambayo mama yenu alikuwa ameweka kule, ambayo mambo yake yakifanikiwa basi yeye afanye nini? Akalipe. Nyanyangu kipindi hicho yuko nyumbani, ametoroka kule, ameenda nyumbani, ametoroka na mjombangu, kwa sababu mjombangu mtoto wake wa mwisho ambaye Alikuwa amekosana na bibi yake. Sasa ile bibi akaenda akamripoti polisi na akawa atafutwa na polisi mpaka kule kwenye kilinge cha mganga kule baharini, kwa sababu ni kama walikuwa wamepewa direction kwenye sana sana iliyopatikana mjombangu ama nyanyangu, wakasa wanamtafuta mpaka kule. Sasa nyanya alipopata habari ikabidi aondoke na mjombangu aende naye nyumbani. Sasa akatuachia zaazaa huku hapa kwa wale majini kuwa atalipa kitu fulani, alafu sisi hatujui ni kitu gani, na yeye mwenyewe ameenda na hataki kurudi. Sasa basi tukaendelea kwenda kwa mganga, tukaendelea kwenda kwa mganga. Ikafika ile siku nyanya akapigiwa simu, hakusema kama yuaja, alisema haji. Sasa siku nyingine ikawa ni siku kina mama waende wakakeshe. Hiyo siku sasa mama ndo alikuwa achukuliwe mzima mzima, alikuwa achukuliwe mzima mzima. Lakini hakika nimetambua ya kwamba Bwana anaokoa, Bwana anatenda. Huyu Yesu ni wa ajabu wapendwa, anatenda, anatenda, maana yeye si mwanadamu. Huyu ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Wapendwa, ukimshika Yesu vizuri huwezi ukaangamia. Japokuwa mamangu alikuwa amerudi nyuma, lakini Mungu alikuwa bado yupo pamoja nasi, maana alikuwa pamoja nasi hata kabla hatujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikisoma kile kitabu cha Isaya 59 mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema, tazama mkono wa Yehova si mfupi usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito lisiweze kusikia. Hakika Mungu anaweza kukusikia katika taabu yoyote ulionayo. Katika kile kilio unacholia Mungu anakusikia. Iwe umeokoka, uwe hujaokoka, bado wewe ni mtoto wa Mungu tu. Ha? Wewe yani ni mtoto wa Mungu, lakini sasa katika maisha haya tunapaswa kumgeukia Mungu, tunapaswa kumkimbilia Mungu, tunapaswa kuokoka ili hata ukifa leo basi uende mahali pazuri. Maana utakapokufa kama uko kwenye dhambi utabaki tu ukihangaika, mwisho wa siku unakuwa chakula cha shetani. Mwisho wa siku unaenda kuwa mtumwa wa shetani, unaanza kumfanyia kazi shetani kule kuzimu. Kwa hivyo ni lazima tunaokoka kwa sababu tuepukane na ile jehanamu. Tunaokoka kwa sababu tuweze Mungu atutenge na mambo ya ibilisi. Kwa hivyo mpendo, si kwamba Mungu hatupendi, Mungu anatupenda. Hata kama hujaokoka Mungu bado anakupenda, kwa sababu pumzi unayopumua angekuwa anaganyia wale watu anaowapenda, basi hakungekuwa na watu katika ulimwengu. Maana sote tumeasi, sote tunatenda maovu, sote tunatenda dhambi kila wakati, lakini bado pumzi ametupatia. Tunalala na tunaamka. Unapolala mpendwa na kuamka, usichukulie ni mazoea, bali mshukuru Mungu, maana ni neema tu kulala na kuamka. Ni wengi ambao wameshinda vizuri lakini hawako tena. Ni wengi ambao wameamka vizuri lakini hata jioni hawakufika. Kwa hivyo kama umelala na kuamka, mshukuru Mungu, usiishi kimazoea. Hakika Mungu anaokoa. Basi ikafika hiyo wakati sasa majini yakawa amekasirika yale ya yule mganga, yakawa anataka kafara yao na anataka damu ya mama. Sasa kizaazaa sisi hatukwenda, lakini niko nyumbani, lakini mama anaelezea hapo chenye kilitokea huko. Akasema huko ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni hatari, maana alisikia kitu kinavuma, alafu kinavunja miti mikubwa, kinakuja kwenye wako na kinamtaka mama. Kinakuja kiwa na nguruma, hasira kweli kweli, miti inavunjika mikubwa mikubwa, kelele baharini huko. Sasa yule mganga ikabidi awashe maudi, awashe nini, awashe nini, ajaribu kumtuliza mpaka akaweza kumtuliza. Lakini nitasema sio nguvu za mganga kumtuliza, bali Mungu alikuwa yeye ndiye amemuokoa mama yangu kwenye mikono ya yale majini. Mungu alikuwa amemtoa mama yangu kwenye mauti. Mungu alikuwa yuko pamoja na mamangu, ndio akamuokoa kipindi kile. Maana mama angeangamia ile siku, hatungempata tena mama. Lakini Mungu alitaka kujidhihirisha ya kwamba yeye ndio Mungu pekee na hakuna Mungu mwingine kama yeye. Alijidhihirisha ya kwamba yeye ndiye Mungu wa pekee na hakuna Mungu mwingine kama yeye. Basi kutoka hiyo siku mamangu alivyotoka hapo, aliweza kuondoka hapo, naye akasema ni basi, nimenawa mikono, nimeosha mikono, sirudi tena kwa mganga, na hakuna mganga atakayeniona tena, kama Mungu peke yake aliyeniokoa. Na ni Mungu huyo huyo ambaye amenipigania maisha yangu yote tokea kipindi hicho mpaka sasa hivi.
basi sitarudi tena nyuma. Kipindi hicho dadangu mkubwa alikuwa ameolewa, yuko na watoto wawili, msichana na mvulana, na dadangu wa pili naye alikuwa ameolewa pia, yuko na watoto watatu, lakini huyu dadangu mkubwa alikuwa ni mjamzito. Kipindi hicho mwaka 2006. Ilivyofika mwaka 2007 tulipata pigo kubwa. Pigo kubwa wapendwa, ambalo siwezi kulisahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni pigo kubwa. Ni pigo kubwa lililotupata. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 3 ambao dadangu huyo mkubwa aliweza kujifungua mapacha. Alivyojifungua mapacha alikuwa mzima na akapelekwa hospitali, akaenda akafanyiwa taratibu zote na akarudi nyumbani akawa yuendelea vizuri kabisa. Basi alivyorudi nyumbani akawa endelea vizuri. Hiyo ilikuwa tarehe 5. Tarehe 11 ilikuwa Jumatatu tarehe 5. Ilivyofika tarehe 11 Jumapili mwezi wa 3 mwaka 2007, siwezi kusahau hiyo tarehe, siku wala hata masaa siwezi nikasamehe. Ni siku ambayo ilileta majonzi katika familia yetu sana, yaani majonzi makubwa. Dada yangu inafika hiyo siku ya Jumapili, Jumamosi alishinda vizuri na lala vizuri kabisa. Lakini Jumapili mama alivyoenda na asubuhi alimpata dadangu amekuwa manjano, yaani amekuwa njano mwili mzima pamoja na watoto mpaka macho. Mama akashtuka akashangaa, hii ni nini? Haijawahi tokea. Ni nini hii? Hii ni nini? Basi ikabidi nyanyangu aitwe. Nikatumwa sasa nikamtafute rafiki ya mjombangu ambaye ana namba ya simu ya mjombangu, ampigie mjombangu amwambie aje ili apelekwe dadangu hospitali. Basi nikaenda huko, nikaenda nikamkosa huyo baba rafiki ya mjombangu ambaye pia naye tunamuita mjombangu tu. Tukamkosa. Nikaenda tena baadaye nikampata, nikamwambia mjomba, naomba mpigie mjomba fulani simu kwa sababu dada yuko hali mbaya na tunamtaka mjomba aje ili tujue tutakavyompeleka hospitali pamoja na watoto. Maana hali yake kwa kweli leo yani ni ghafla tu ameamka hayuko vizuri kabisa. Akanambia sawa, akampigia simu, lakini hali basi ikawa ndio inakuwa tete kabisa. Sasa kabla mjombangu afike, dadangu, mtoto wa dadangu wa kwanza wale wale pacha aliweza kuaga dunia. Na baada ya muda mfupi mtoto yule wa pili akaaga dunia. Baada ya muda mfupi mama akaitisha maji ya kunywa alivyopewa, ambaye ni dadangu, basi naye pia akawa ameaga dunia. Ilikuwa ni majonzi, ilikuwa ni majonzi, na ni siku ambayo hata kama nimelala hivi siwezi nikaisahau hiyo siku, japokuwa sitaki kuikumbuka, lakini iko rohoni mwangu. Hiyo siku siwezi nikaisahau. Ni siku ambayo ni siku ya huzuni sana. Tuliweza kupoteza watu watatu kwa wakati mmoja, kwa sababu ilikuwa ni siku ya ajabu. Watu walikuwa wamezoea kusikia tu mama kaaga, watoto wamebaki, watoto wameaga, mama amebaki. Lakini siku hiyo tuliweza kuzika watu watatu kwa sanduku moja na kwa wakati mmoja, kwa kaburi moja, kwa sababu mtu anapofariki na watoto huwa hapaswi kutenganishwa nao. Kama watoto bado ni wadogo, ni watoto ambao walikuwa wananyonya, basi hapaswi kutenganishwa nao, kwa sababu mnapomtenganisha nao huenda akaleta fujo sana. Sasa ilibidi wazikwe pamoja kwenye sanduku moja, alichongewa sanduku moja na akawekwa na watoto wake, na pia akazikwa, tukamzika, tukamaliza mazishi. Ikabidi tuchukue wale watoto wakubwa tukaishi nao sasa, kwa sababu hatuwezi mwachia mwanamume watoto, wale watoto ni wa kwetu. Tukawachukua tukaanza kuishi nao, tumewalea. Hatimaye nashukuru Mungu, sasa hivi yule msichana mkubwa ameweza kuolewa na amezaa, na sasa hivi hapa nilipo ninaitwa nyanya. Ninamshukuru Mungu sana, lakini maisha ambayo tumepitia huko yote ni magumu. Kwa hivyo mpendwa, tukaendelea hivyo, maisha yakaendelea kwa hivyo, tukaendelea kwenda kanisani, tukaendelea kwenda kanisani hivyo hivyo, tukaendelea kwenda kanisani. Sasa imani ndio hivyo, lakini maisha bado ni magumu. Maisha bado ni magumu, maana bado tunauza kuni, tunauza makuti, tunafanya vibarua vya kulimia ndio tupate riski, ndio maisha yasonge.
Dadangu huyo ambaye namfuata alikuwa ameenda fanya kazi ya nyumba. Alikuwa anafanya kazi ya nyumba. Sasa mimi ndo nilikuwa niko nyumbani na mdogo wangu na mama yangu na wale watoto wa dadangu, na pia dadangu mwingine huyo ambaye na mkubwa, ambaye sasa hii yeye ndo mkubwa, yule dadangu wa pili alikuwa ameolewa, lakini mtoto wake mkubwa tulikuwa tunaishi naye pale nyumbani. Sasa tulikuwa na watoto pale nyumbani, brother yangu na hao watoto watatu, wanne na mimi watano na mama. Basi maisha yalikuwa ni magumu. Maisha yalikuwa ni magumu hivyo hivyo, kuhangaika huku na kule. Yaani kwa kweli ni maisha magumu tuliyopitia. Kwa sasa tuishie hapo, lakini kwa episodi nyingine tutaendelea zaidi na zaidi na zaidi, maana huu shuhuda ndio kwanza umeanza. Kwanza umeanza. Kwa hivyo Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki na walinde. Tukutane tena kipindi kijacho.